Mtazamaji, mimi ni Abel Said Lowassa na ni Asalo TV Online, ambapo leo kumefanyika tamasha kubwa kabisa katika kanisa la Baptist Olmotonyi, ambapo tamasha hili limewajumuisha waimbaji mbalimbali kutoka kanisa la Baptist Tanzania, hasa katika jimbo la Arusha Kati na Arusha Magharibi, ambapo waimbaji hawa wameweza kuonyesha vipawa vyao. Lakini pia katika tamasha hili mgeni rasmi alikuwa ni askofu mkuu wa makanisa ya Baptist Tanzania, Askofu Anold Manase, na kuwasihi waimbaji kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja na kumtumikia Mungu kwa pamoja. Pia askofu amewahimiza wachungaji kuweza kuwasapoti waimbaji kuweza kumtumikia Mungu na kuwataka pia wachungaji wa kanisa la Baptist Tanzania kuiga mfano huu hasa ya kuanzisha matamasha kwenye maeneo mengine ili kuendelea kuleta umoja ndani ya makanisa hayo.
Swala la uimbaji ni swala la msingi sana katika huduma ya Kikristo. Msukumo ambao umenifanya kuweza kuandaa tamasha hili la uimbaji wa nyimbo za Kikristo, especially nyimbo za vitabu pamoja na nyimbo nyingine, malengo yake makubwa ni katika kuhakikisha kwamba huduma ya uimbaji ambao ni moja ya uti wa mgongo wa uinjilisti kwa njia ya uimbaji. Uimbaji umekuwa ni tasnia ambayo imebeba ujumbe kwa njia ya nyimbo. Kwa hiyo tunaweza kufikisha jumbe mbalimbali katika jamii kwa kupitia nyimbo. Na kama kanisa tunajua uimbaji ni sehemu ya uinjilisti, lakini pia uimbaji ni sehemu ya uchumi, lakini pia tunajua uimbaji ni sehemu ya burudani, tunajua uimbaji ni sehemu pia ya kumtukuza na kumsifu Mungu. Kwa hiyo haya yote yamesukuma kuona namna ambavyo tunaweza kuinua huduma hii ya uimbaji ili watu waimbe, na si tu kuimba ili mradi wanaimba, lakini waimbe katika ubora, kwa maana ya Biblia inasema tuimbe katika ustadi. Ustadi maana yake ni kwa kutumia skills au nyanja zile za uimbaji zitumike katika kufikisha ujumbe huu kwa njia ya uimbaji. Kwa uimbaji ni taaluma, si tu kuimba, lakini uimbaji ni taaluma ambayo watu wanasomea, watu wanajifunza. Lakini mara nyingi katika huduma zetu za Kikristo tumesahau uimbaji kama pia ni huduma ambayo inapaswa kufanyika katika ubora kwa maana ya watu waliosomea. Kwa hiyo hii itasaidia, lakini pia kuwaleta waimbaji pamoja kama namna ya kuwatia moyo, lakini pia wawe na maono wao wenyewe katika eneo hilo la uimbaji ili waweze kuifanya kazi hii katika maeneo mbalimbali, katika makanisa yetu na katika nchi hii na hata nje za nchi, kwa maana ya kufikisha ujumbe kwa njia ya uimbaji.
Pengine unatoa wito gani hasa kwa wachungaji ili kuweza kulea hasa waimbaji na kuwapa motisha waendeleze vipaji vyao hasa ya uimbaji?
Wito wangu kwa wachungaji na pengine viongozi, moja ya kazi yetu kubwa kama viongozi ni pamoja na kulea watu na kuchochea vipawa na karama zilizoko ndani ya watu. Moja ya kazi kubwa ya wachungaji katika eneo la uimbaji ni pamoja na kuwatia moyo, ni pamoja na kuhakikisha wanapata skills za uimbaji. Uimbaji ni pamoja na vifaa, uimbaji ni pamoja na elimu ya uimbaji, lakini pia uimbaji ni pamoja na watu wa kusaidia katika namna ya kuandaa shughuli zote hizi za uimbaji, kwa maana ya kuimba, kurekodi na kufanya kazi zote za uimbaji katika ubora wake. Kwa hiyo wachungaji, tusiwaache waimbaji tu wao wenyewe, lazima watiwe moyo, lazima wasukumwe, lazima wahamasishwe, lakini pia lazima waonyeshwe kwamba wana nafasi, na wakipewa nafasi hiyo wanaweza kutumika. Usipowapa nafasi hawataweza kutumika. Wito wangu kwa waimbaji wa makanisa ni kwamba ni vizuri waitendee haki huduma hii ya uimbaji, kwa maana ni wito wao, ni sehemu ya utumishi wao, na ni lazima waitendee kazi kwa maana ya kufanya huduma ya uimbaji ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Kwaya nyingi au waimbaji wengi wanafanya huduma ndani ya makanisa yao, kwa maana ya local church, katika kanisa mama, wanashindwa kutoka nje ya maeneo mengine. Lakini mimi naamini kwamba wanaweza kuimba katika makanisa mengine, wanaweza kuimba katika mitaa, kwa sababu wanapeleka ujumbe. Sasa ujumbe si tu kwa kanisa lilopo, ujumbe ni pamoja na watu wengine nje ya kanisa lile analotumika.
Jina langu naitwa Elizabeth Ndagi, ni makamu mwenyekiti idara ya wanawake taifa. Nimekuja hapa Olmotonyi kwa ajili ya tamasha la uimbaji ambalo Bishop aliliandaa hapa kwa ajili ya makanisa ya Jimbo la Magharibi, Arusha Magharibi na Arusha Kati. Kiukweli tunamshukuru Mungu. Lilikuwa tamasha zuri sana. Tumejifunza mengi na tumeona mengi. Na zaidi ya hapo tumeona umuhimu wa matamasha haya, kwamba matamasha haya yanapofanyika na walimu wakafika wa kuwafundisha na wamejaribu kuwakosoa na kuwaeleza ni kipi wakifanye. Kwa hiyo tunategemea kwamba kutokana na tamasha kama hili tutapata kwaya nzuri zenye uimbaji wa kisasa na uimbaji unaokwenda sambamba na utaalamu. Amina. Mimi ninachotaka kuambia waimbaji, nataka niwaambie kwamba wanatakiwa kwanza wawe committed na uimbaji, yani wajitoe, na baada ya hapo wajaribu kukubali pale wanapojaribu kukosolewa, basi wabadilike, waweze kusahihisha ili waweze kuwa katika mstari ambao ni mzuri. Ninategemea miaka ijayo tutakuwa na kwaya nzuri sana.
Mimi kwa jina naitwa Israel Marco Kershoi kutoka kanisa la Baptist la Enko Kidongoi. Ukweli umuhimu wa kuwa na makongamano ya uimbaji inaongeza taaluma ya waimbaji au uimbaji kwa ujumla, kwa sababu katika makanisa yetu tumepitwa sana na eneo hili la uimbaji. Watu tumekuwa labda ni watu wa kuigaiga kutoka maeneo mengine, lakini imefika sasa wakati ambapo tunahitaji na sisi kujifanyia mambo yetu wenyewe. Na swala la msingi ni kwamba kwanza uimbaji wa kutumia vitabu vya nyimbo siku hizi umekiukwa mno. Ukiingia katika kanisa lolote, mambo yanayofanyika katika ibada ni mambo ya pambio tu muda wote, lakini kuimba nyimbo za kutoka vitabuni hakuna. Na hata kwa baadhi ya makanisa mengine nadhani ukijaribu kufanya uchunguzi, hata vitabu vyao vya nyimbo ambao ni urithi wa Wabatisti hakuna. Wamekuwa wakitumia vitabu vingine kama vile tenzi za rohoni, ambayo sasa hatuwezi kukamilisha sana masuala ya kiuimbaji na kuinua hiyo taaluma. Kwa hiyo kimsingi, tukiwa tunafanya makongamano hayo, tutaweza kuwasaidia wengine au wengine wanaweza kusaidika, hasa nikimaanisha kwamba kwaya zinaweza kunufaika kwa kuiga wengine wanavyoweza kuimba. Changamoto kubwa pia ambayo tunayo ni kwamba hatuna walimu wazoefu au hatuna walimu wenye taaluma ya kufundisha. Kwa hiyo inabidi tutafute namna ya kuwazima watu au kuwaomba na kuwalipa kitu kidogo ili waweze kutusaidia. Kwa hiyo ninatoa rai kwamba kwa makanisa ya Kibaptisti tunahitaji kuwa na chuo cha muziki. Chuo cha muziki ambayo kitawainua vijana wa kizazi hiki ili tuweze kuimarisha uimbaji katika makanisa yetu.
Kwa majina naitwa Jackson Maridadi. Mimi ni mwimbaji miongoni mwa kwaya inayotokea kanisa la Jerusalem Baptist Arusha iliyoko Ngarenaro. Kwa kweli uimbaji wa siku ya leo ilikuwa ni uimbaji wa kimashindano, yaani kuimba kitaalamu kwa njia ya noteni, mziki wa noteni ambao asili yake ni Ujerumani. Leo tuliletewa hiyo taaluma hapa, tulikuwa na walimu na viongozi ambao walikuwa wanasimamia utaalamu huo, lakini kwa kweli kwa namna ambavyo kwaya zimeshiriki na kufanya, zimefanya bora kabisa. Lakini pamoja na huo ubora, pamoja na hayo yote, bado ilitakiwa aibuke mshindi wa kwanza, wa pili na mpaka wa mwisho, na imekuwa hivyo. Na kwa mashindano haya imeleta hamasa zaidi ya kuhamasisha kwaya zinginezo zote za makanisa hasa ya Kibaptisti waanze kufikiri namna ya kuweka umoja, lakini zaidi kuanza kuimba kwa mfumo wa kitaalam, yani noten. Wito wa kipekee kabisa kwa hichi ambacho nimekishuhudia leo, kwa sababu ni tukio ambalo halilikuwa halijafanyika takriban miaka 20 iliyopita, la kutukutanisha na kufanya uimbaji wa muziki wa kitaalamu. Kwa hiyo nilichokiona hapa na kujifunza ni kuhamasisha wanakwaya wote, yani makanisa yote, maadam tunamtumikia Kristo mmoja, wapate kuunganika, wapate kuwa na desturi ya kukutana, aidha kwa kuweka matamasha ama mashindano ya namna hii. Lengo ni kuboresha uimbaji ili tuweze kufikia ngazi ya kuimba kwa utaalamu wa namna ambavyo Mungu itampa utukufu.